Salamu wa barakatuh. Vipi hali yako?
Kheri kabisa, majambo yanaenda, naona tabasamu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tabassum min Allah. Ndio tulivyoambiwa tabasamu kutokana kwake Allah subhanahu wa subhana.
Sawa sawa.
Naam.
Kuelekea jambo kubwa la siku ya Jumamosi, labda nyinyi kama Islah, lakini pia ukiwa kama mudiru, nini ambacho unakizungumzia na kuna kitu gani surprise tutegemee kutoka Islah?
Wallahi ni vitu vingi, lakini miongoni mwa hivyo mimi kama kiongozi wa taasisi na kushirikiana na wale viongozi waandamizi tumekubaliana msimu huu wa mwaka 2023 ama 1445 Hijiria kwa uwezo wake Allah subhanahu wa subhana, basi hadhara yetu ije kivyengine, si tu upande wa twari. Unajua watu wa hadhara hizi za dufu kubwa tumekuwa mara nyingi tunasahau mambo muhimu ambayo ndio sababu ya uwepo wa yale maulidi yenyewe.
Sawa sawa.
Mpaka tunawapa sababu maneno ya kuzungumza wale wenzetu wale, kwa maana yanaonekana sio hayafai, yanaonekana hayana faida.
Hayafai.
Kwa hiyo tumekuja kivingine, na atakayekuja inshallah surprise wa haisemwe, basi atakayekuja atakutana nayo inshallah, atakutana nazo inshallah.
Hata kutana nazo. Sawa sawa. Leo makaribisho ambayo tunategemea kuwaona ndugu zenu Safina, lakini pia Muswawara katika majira kama muda huu saa 5 kasoro nafikiri mpaka muda huu.
Ndio.
Hii changamoto inatokea sana Dar es Salaam, kuona kwamba madrasa baadhi kuchelewa kufika katika makaribisho au maagano. Unazungumziaje swala hili?
Wallahi mimi inanisikitisha na nashindwa kuelewa ni kwa nini. Wajua inapokuwa ni ziara pengine inakuwa inatufanya hatuna haraka. Vyo viko vingi, wenzetu wataanza, sisi tutafuatia. Lakini inapokuwa shughuli ya madrasa mbili, automatic yenyewe imeshajieleza kwamba hii ni shughuli ambayo inanifurahisha mimi na mwenzangu, lazima niwahi kwa wakati. Hii mimi nasema hili ni janga, ni janga ambalo kwa kweli mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wanalipiga vita sana na sitoacha kulipiga vita. Yani sitokubali kuona kwamba hadhara ya madrasa mbili inaharibiwa na madrasa moja kwa kufuata muda.
Na madrasa nyingine sasa.
Kwa hiyo hii kitu mimi kwa kweli inaniuma sana, na nadhani hii ni kwa sababu huwa tunawavumilia watu wachache waharibifu katika taasisi. Pengine mpiga dufu ama mwimbaji anachelewa ama anaamua kuja anavyotaka yeye. Basi sisi tuliobakia tena tunaamua kufanyaje?
Kumsubiria.
Kumsubiria, kwa sababu tu labda yeye ni mtu muhimu. Lakini kwa upande wangu nasema hakuna muhimu kwenye uharibifu. Kwa hiyo mradi mtu atakuwa ni mharibifu, basi mimi kwa upande wangu nasema mtu huyo hatufai, na tasnia haitakiwi kuishia hapa. Sisi watu wa dufu kubwa tunatakiwa tuishie zaidi ya hapa, twende hapa, twende mbele, twende mbele, tufike sehemu ambayo tasnia itakuwa ifike. Bado dufu kubwa hatujafika tunapotakiwa kufika. Mimi nasema Mungu akitupa uhai, watu watakuja kuona siku moja wapi inafika hii tasnia.
Sawa sawa. Mwalimu, nini sasa kifanyike sasa baada ya kuwa na matukio kama haya? Nini kifanyike ili kuweza kuweka sawa katika masuala haya?
Wallahi niliwahi kukaa na baadhi ya viongozi wa taasisi, kwa mfano kama viongozi wa madrasa kubwa ambazo zinatambulika, kuweza na kulijadili jambo hili, kuona vipi tunaweza tukalibadilisha kwa nguvu. Lakini hatukupata nafasi ya kuendeleza vikao vyetu, isipokuwa moja ya azma ambayo tumeichukua ni kusema kwamba sisi tuwe wa kwanza kuwahi kwenye shughuli za madrasa mbili na kuzihimiza madrasa nyingine kuwahi kwa wakati, na watakapovunja hiyo taratibu, maana sisi tufanye jambo la tupeleka alafu tuondoke.
Kwa wakati sawa sawa.
Kwa maana sisi ipo siku tutakuja kusikia tumeenda kwenye hadhara, tumewahi kufika, muda umefika, tunasoma kaswida, yule bwana akija basi tuko kaswida ya pili, naye atapiga mbili zake, ataondoka zake, na sisi tutawahi kuondoka. Sababu kuna mambo mengine baada ya dufu.
Sawa sawa.
Kesho ni Ijumaa, kesho ni Ijumaa.
Ijumaa.
Kuna ibada ya Ijumaa itakuwa iandaliwe mapema. Kuna watu wanakwenda makazini, kuna watu wameaji, mambo mengi mengi.
Sawa sawa.
Yani no time to waste. Sasa watu wamekuwa ni wapotezaji wa muda.
Yeah.
Shughuli ya madrasa mbili ya kaswida mbili nayo pia tunakesha jamani. Ya madrasa 8 tunakesha, madrasa mbili pia tunakesha.
Tunakesha.
Hili jambo mimi napiga vita sana. Inshallah nini cha kufanya nitakuja kukwambia siku moja.
Inshallah mwalimu, shukrani sana.
Asante, Allah akulipe kheri nyingi inshallah.
Allahumma amin.